Leo na kuhoji mtu uliyezoea kuhoji wengine, au sio?
Eh, yeah man, it's great.
Au sio?
Yeah.
Sawa sawa. Katika kipindi cha mwishoni mwa mwaka jana na of course sema mwaka jana kwa ujumla, ulianzisha career yako ya muziki kama rapper, au sio?
Ndio. Yeah.
Kwa mtu ambaye anafanya, unataka kusema kitu kabla sijauliza swali?
Yes, nilikuwa nataka kuambia kwamba hii ni career ambayo ilinipeleka mimi kwenye radio, nikawa radio presenter. Awali watu hawafahamu kwamba before mimi nimekuwa kwenye radio nilikuwa rapper, na nilipopeleka wimbo wangu kwenye radio zamani Triple A Radio, ndo Sofia Kesa akaisikia sauti yangu akaniambia unapendezea kinoma ukawa mtangazaji, na ndo Sofia Kesa akanipa kazi. Sofia Kesa ambaye kwa sasa yuko Clouds, umeona bana? Yeah, so basically people don't know that. Labda hawajawahi kusoma bio yangu wangejua kwamba before mimi nilikuwa mtangazaji, nilikuwa napenda kurap na nilikuwa na freestyle. So ni kitu ambacho kilinipa kazi ya utangazaji. So nilipoanza kuwa mtangazaji nikajikuta kwamba napenda kinoma kutangaza. So ikachukua sehemu kubwa kinoma ya maisha yangu kutangaza kwenye radio na kutangaza kwenye TV. So mwisho wa siku nikasahau kabisa mambo ya kufanya mziki na issues zingine kama hizo, nikabaki kwenye utangazaji. Alafu pia niligundua kwamba ni career ambayo ina heshima kubwa, so nikabidi niipe heshima yake na time yake, umeona bana. So nimeweza kuachieve zile goals nilizokuwa nataka kuachieve. Kama ni kuwa bora kwenye radio Tanzania nimekuwa, kama ni kuwa bora kwenye TV Tanzania nimeshakuwa. So lazima uwe tayari kupiga another step in your life, umeshanielewa? So my other step was kufungua blog ya burudani, nikafanya hivyo fahamtv.com. So my other step was to show my other talent, which is rapping. I'm a good rapper, I believe that. Labda sikufanya tu mazoezi kwa muda mrefu, but I'm still a good rapper. So basically nikaamua kufanya hiyo. So ni kuonyesha tu kwamba mimi nina vipaji vingi na naweza nikavifanya vipaji vyote.
Sawa. Kwa wale ambao hawajui historia yako kwamba ulianza kuwa rapper ama rap ndio ilikupa kazi ya utangazaji. Ukisoma comments wanasema Sam bana, kaa stick on your kuwa mtangazaji peke yake. Unajisikiaje hizo challenge?
You know, I love challenges. You know why? Kwa sababu ukikutana na challenges alafu ukazipita, unajikubali, unajua nimezikomalia hizi na nimezifunika. So I love challenges na naziangalia kama ni sehemu ambazo lazima ni waprove hao watu wrong. Na the more people you have to prove wrong, the more unakuwa powerful na better na unafanya vitu bora zaidi. So baada ya nimepania na Balling and Chilling, I think hizi kazi ambazo zinakuja right now zitakuwa bora zaidi, kwa sababu kama ni kupondwa nimepondwa, na kama kusifiwa pia wamenisifia pia.
Umesifiwa pia. Sure.
So lazima ni balance hii issue kwa kutoa kazi bora zaidi.
Au sio?
So I think more songs are going to come. Wimbo unaweza kutoka kabla ya mwisho wa mwezi wa 5 au mwezi wa 6.
Sawa.
Yeah.
Niliongea na Diva akalalamika kwamba watangazaji yeye na Mchomvu redio zingine hazichezi ngoma zao kwa sababu ni watangazaji wa Clouds.
Ndio.
Wewe mtangazaji wa East Africa Radio unakutana pia na challenge hizo?
Nilikutana nazo mwanzoni kwenye nimepania, lakini baadaye nikasema so atakayetaka kucheza ngoma yangu acheze, asipotaka kucheza ngoma yangu asicheze. Alafu pia it was like this, mi sio tu kama mimi ni mtangazaji, mimi ni mtu maarufu, I'm a popular person. So you don't have to talk about me kwenye radio kama mtangazaji. Unaweza kuniongelea mimi kama vitu vyovyote Tanzania, hata mtu ambaye na kuinspire wewe mtangazaji unayecheza wimbo wangu. Umeona bana? Kwa hiyo nilivyowaambia watu kwamba yo, my song is out, anataka kuicheza anaweza kaicheza kwenye radio, watu wengi walinipa support kinoma. I don't think kama kuna radio ambayo haijacheza wimbo wangu, pia I don't think kama kuna TV ambayo haijacheza video yangu, zote zimenipa support. Ila let me be real with you, ili mtangazaji wimbo wako uchezwe kwenye redio za watangazaji wengine, ni lazima uwacheki hao watangazaji na uwacheki hao ma DJ. So mimi redio yao Clouds, si niliwacheki ma DJ wao, si nikawapa wakina Diomi, nikapeleka pa wakina Kerry music department yao, nikawapa wimbo, so kaucheza, nikawapa video, so kaicheza. So Diva ameshai kusambaza wimbo wake kwenye redio nyingine yoyote? Naomba umuulize hivyo. Muulize Adamu Mchomvu, ashai kusambaza ngoma yake kwenye redio yoyote?
Kwenu wanasema mnawabania.
Unajua, huwezi ukabaniwa kama muulize kama na namba ya mtu yoyote wa redio yoyote Tanzania, ukiacha redio yao. Alafu kama ameshawahi kuwapa wimbo wake, alafu atuonyeshe evidence. Kwa sababu mimi na evidence kwamba nimeshawahi kuongea na watu wa radio za Arusha, Mwanza, Moshi. Nimeshafanya pia interview Arusha, Mwanza, Moshi, kila mahali. So Adamu ameshawahi kupigiwa simu ya interview akapokea akaongea. Ameshawahi kumcheki DJ yoyote wa radio yoyote mkoani akamwomba interview akafanya. Kwa sababu kama unataka kuwa promoted as an artist, you have to act as an artist, right? Huwezi kuwaletea ustaa watu wengine bwana kwenye kazi zao, si ndio? So I think Wajishushe.
Au sio? So ulikuwa na blog inaitwa sammisago.com lakini sasa hivi inaitwa fahamtv.com. Kwa nini?
Yeah, nilibadilisha site yangu from sammisago.com basically to fahamtv.com kwa sababu ya branding na biashara. Umeshanielewa? Nilipata a lot of influence na nimehamasika na kushawishiwa sana na kazi ambayo anaifanya Puff Daddy right now kwenye maisha yake. Puff Daddy amebrand vitu vingi sana na kutoa jina lake kutoka kwenye hizo brand. Puff Daddy hana Puff Daddy TV, ana Revolt TV. Umeona bana, hana Puff Daddy Beer, ana Ciroc. Umeona bana, so basically hana Puff Daddy recording label, ana Bad Boys recording label. So kama utaanzisha kitu ambacho unataka watu waendelee kuburudika nacho na kuenjoy hata baada ya wewe kutokuwepo kwenye kazi hiyo, basi ni vizuri uwape bidhaa nzuri. So nikafikiria kitu ambacho nilikuwa nakitumia kwa muda mrefu sana kwenye hashtag zangu za habari ni fahamu, kwa sababu mimi napenda kufahamisha watu kitu ambacho hawakifahamu. So nikaita tu Fahamu TV, as in unafahamu yote hayo. So that was simple as that, branding and business wise.
Big up mwanangu.
Asante sana.
Hongera pia kwa mabadiliko ya show ya E-News.
E-News? Yeah.
Bonge ya show.
Bonge la show, mna enjoy.
Bonge ya show sana.
Yeah, nashukuru sana pia kwa bloggers wote ambao wanachukua habari kutoka kwenye E-News na kushare na watu wengine. It's great, mna support, mnatupa, tuna appreciate kinoma.
Au sio?
Yeah.
Big up mwanangu.
Haina noma.
Yeah.